Bana Komoe Stars, Komasa va, mambo vipi? Uko vizuri? Mimi naitwa Cisco Mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari. Karibu, hii ni Data Sports, njoo tupige story mbili tatu. Tuko naye hapa Ibrahim Mwamba kweli kweli, chuma cha Mjerumani ni kimoja tu Tanzania nzima. Yako mastori mengi ambayo tumekuandalia, lakini kabla hujapiga story bwana, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matirio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Kwa nini uteseke, ulale na mabeseni pamoja na masufuria usubiri inyeshe ukinge panapovuja, wakati sisi Bati Quality tupo tena, tupo kwa ajili yako. Njoo nikuonyeshe maajabu. Shika shilingi 21,500 tu ya Kitanzania, alafu njoo nayo kiwandani tukupatie bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Chuma cha Mjerumani.
Ewa, nashukuru Mungu sana.
Uko vizuri? Uzima upo? Familia ilalamiki?
Hapana, kila kitu kiko sawa. Labda familia yako wewe
Mimi namshukuru Mungu, silalamiki wala silalamiki kaka.
hauteseki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lete maneno.
Bana, wazee wa Simba waliwajibu wazee wa Yanga. Nafikiri uliwasikiliza vizuri wazee wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mimi nilifikiri labda kama wazee walikwenda kuzungumza kwa sababu moja binafsi niliona mada ya Yanga ilikuwa haiwahusu wazee wa Simba. Yanga walikuwa wanalia na bodi ya ligi, lakini niliona wazee wakaibuka. Sasa wakati naanza kuwasikiliza, kabla sijajua nini walichokiongea, nikajua labda na wao watakwenda na hoja madhubuti za kujibu zile hoja za Yanga, lakini mwisho wa siku naona kilichozungumzwa, wazee wa Yanga wana busara, wasitukimbie, walete timu. Watu wanazungumza tarehe 15 dabi, wale wazee wao wakazungumza GSM anadhamini timu 8 na vitu kama hivyo. Kwako kuna usawa haya yaliyozungumzwa ama wazee wa Simba wamekosea timing? Maana wengine wamezungumza maneno ambayo mimi sipendi kuyatumia. Wengine wanasema wazee wa Simba walitaka kutrend ukiwasikiliza vizuri. Kwako wewe nini hasa hapa ambacho umekipata baada ya kuwasikiliza wazee wa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwangu naweza nikasema kwamba sio kila kitu atakachofanya mtu basi na wewe ufanye.
Yes. Okay.
Kuna wakati mwingine inabidi ukae kwa kutulia, ili utakapotoka na hoja zako ziwe na mashiko sahihi kulingana na wakati, kulingana na jambo.
Ndio. Yeah. Ni kweli. Yeah.
Wazee wa Yanga ni wakubwa kuliko wazee wa Simba kwa sababu timu yao ni kubwa kuliko timu ya Simba, na timu ya Yanga ni timu pekee ambayo ina mafanikio zaidi kuliko timu ya Simba Sports Club.
Ndio. Yes, Simba. Okay. Okay.
Huo ndio ukweli usiopingika. Wana makombe mengi kuliko wazee wa Simba Sports Club.
Sawa.
Kwa hata upangiliaji wa hoja ndo haya ambayo yametokea.
Yeah.
Wazee wa Yanga Africans wameongea nyumbani kwao, makao makuu ya Yanga.
Makao makuu ya klabu.
Umeona alichokisema?
Yeah.
Utofauti hapa, wazee wa Yanga wameongea nyumbani kwao, makao makuu ya Yanga Afrika, ndo ukubwa wao huo sasa.
Makuu. Yeah.
Wazee wa Simba wao wameenda kuongea kwenye lonji fulani. Kwa utofauti hapo nini? Kumeonekana kuna wazee ambao wako ofisini, alafu na wazee wa vijiweni.
Okay.
Kumbuka ambako amekwenda kuzungumza wazee wa Simba sio makao makuu ya Simba, ila ni vijiweni.
Sio makao makuu ya klabu ya Simba. Ya wamekutana sehemu fulani hivi.
Ila wazee wa Yanga ndio maana hoja zao zimenyoka kwa sababu wako ofisini kwao.
Na walizungumza kimpangilio.
Ni mbingu na ardhi hapo nazungumzia.
Sawa.
Ni vitu viwili tofauti. Kwani uongo nilichosema?
Mimi naona uko sawa.
Yanga sio wamezungumza kwao, Simba
Yeah. Kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga Afrika.
si ndio hicho?
Yeah.
Kwa hiyo
Simba pale ni sipajui ni wapi kwa sababu si makao makuu ya klabu.
hiyo ilikuwa lonji Temeke huko. Lonji moja tena hapa brand hapa. Unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nakuja kuona hata mpangilio wa uwasilishaji wa madini vitu vili tofauti. Njoo na hoja. Unaelewa vizuri.
Na kupata vizuri Ibrahim Ambokile.
Na kibaya kuanza kuwarukia miguu ya shingo wazee wa Yanga bila fakti. Wazee wa Simba na klabu yao ndio ambao wamefanya makosa ya kuikimbia Yanga. Wazee wa Yanga walikuwa wako tayari kujipanga dhidi ya Simba, si ndio?
Ndio. Yes.
Lakini favoritism kutoka kwa wasimamizi wa mpira ndio ambayo imewasimamisha.
Yeah.
Maanake ile mechi
Rudia tena nini? Favor?
Favoritism.
Favoritism.
Yeah. Unaelewa vizuri?
Na kupata vizuri hapo kile.
Kwa hiyo ndicho ambacho kilicho haribu tarehe 8.
Yeah. Okay.
Simba wazee wale wanatakiwa kuishukuru sana kamati ya usimamizi na uendeshaji kutoka bodi ya ligi kuahirisha ule mchezo.
Wa ligi. Yeah.
Ile ilikuwa ni aibu kubwa ya kisago na mvurugano ndani ya Simba.
Okay.
Maanake pale tungeshuhudia Kamara nakuita mara 3, kwa tungeona nyingine nakuita mara 20.
Lakini Ambokile, mimi najiuliza maswali mengi sana kwenye kile ambacho kimetokea kwa wazee wa Simba.
Lete tu maswali hapo.
Mara ya kwanza wazee wa Yanga walizungumza kuelekea dabi, wazee wa Simba na wao wakaja wakazungumza. Lakini wakaja tena wazee wa Yanga wakazungumza, wazee wa Simba wakaja na wao wakazungumza. Kwa nini wazee wa Simba wasiwe na wao wanatoka kutoa misimamo yao kabla ya Yanga kuzungumza? Kwa nini wanakwenda kujibu Yanga na wao wanakwenda kujibu hawayajibu yale wanayosema Yanga, bali wanatupa hoja nyingine ambazo huenda kuna nyakati hazihusiani kabisa na kile ambacho Yanga wamekizungumza. Mfano, Yanga walichokizungumza walisema tutakupeleka timu tarehe 15 mpaka uchunguzi utoke, lakini tunaiomba bodi ya ligi, pointi zetu tulizipata kwa jasho na damu, ikitokea wakatuharibia utaratibu wakapokwa hizi pointi, ikiwa tarehe 8 hamna mtu aliyepokwa pointi wala utaratibu kufatwa, hatutakubali, na huu mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara utakuwa umekufia hapo. Waliongea, yani wakaweka hoja zao na vitisho vyao kama wazee na timu yao, wanafahamu labda ukubwa wa timu yao, ndio maana wamezungumza mengi. Lakini wazee wa Simba walivyokuja walizungumza kauli za kwamba wazee wa Yanga hawana hekima, waache utoto walete timu uwanjani, mbona wanadhamini timu 8, sisi hapa ni wakongwe kwenye ligi, Yanga wanatuharibia mpira wetu. Yani mambo ukitazama shida inakuwaje? Nani anawapangia script wazee wa Simba? Nani anawapa mwongozo wa kuzungumza?
Unajua mimi katika maongezi ya wale wazee wangu wale, wazee wa Lunyasi kwangu, kwa sababu wao ndo wenye hatia, sijaona hoja yoyote ya kuunga mkono kwangu, kwa sababu wao ndo wenye makosa.
Okay.
Wao ndo walihusika kuikimbia Yanga Afrika.
Ndio.
Wao ndo walivuruga taratibu zote. Unaelewa vizuri?
Yes.
Ambacho nilikitegemea mimi kukiona ni kwamba kuwataka bodi ya ligi, sawa, kuzingatia sheria na kanuni za mpira wa miguu ambazo wamejiwekea wao vilabu.
Yeah. Ndio.
Lakini najua hawawezi kuyasema hayo kwa sababu wanajua kama wakizingatia kweli Simba lazima ipokwe alama.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Na ndio maana hoja zao zimekuwa ni kurushiana vijembe.
Yes.
Sawa, si tuko tayari, si tuko tayari, kimekuwa na kimuri. Kwani ambaye alikwambia hawako tayari nani? Wewe unataka kuniambia Yanga wataamka tu from nowhere akacheza na wewe?
Hapana.
Maana yake nao lazima wafanye maandalizi.
Lazima wafanye maandalizi ya kutosha.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Pata picha, hili jambo ndio lingekuwa ndio Simba wamefanyiwa wao, Yanga wamefanya kile kitu, ingekuwaje?
Ni hatari.
Ingekuwa ni mvurugano mkubwa sana.
Na TFF hii.
Mimi ninachokiona ni mapinduzi mapya yanakuja katika soka la Tanzania, katika kuweza kujifunza kusimamia sheria na kanuni.
Okay.
Yaani kiukweli mimi wazee wa Simba sijaona hoja ya msingi kwangu. Yaani sijaona hoja ya msingi na nawaheshimu sana wale wazee wangu. Lakini ule ukweli sijachukua hata hiki.
Kimoja.
Ila kwa wazee wa Yanga nimechukua vingi kwa sababu wana hoja ambazo inabidi zisikilizwe.
Yeah. Okay.
Sawa?
Sawa.
Wana hoja lazima zisikilizwe.
Zisikilizwe.
Sasa kama usisikilize hoja zao, msimamo wao ndio ule. Sasa wewe unataka kuniambia Simba hoja na msimamo gani wao? Wapeleke timu.
Yeah.
Wakipeleka timu, wanapeleka timu uwanja upi? Kwa sababu mwenyeji hajatangaza uwanja.
Lakini pia mimi kuna swali nilikuwa najiuliza. Ukiwasikiliza Yanga, malalamiko yao, hoja zao, shutuma zao yalikuwa yanailenga moya kwa moya bodi ya ligi. Mimi nilifikiri labda bodi ya ligi ndio wangetoka mbele kuwajibu. Kwa nini wametoka mbele wazee wa Simba? Kwa sababu mi sioni kama Yanga waliwazungumza na kuwajadili Simba. Hapo ndo napata shaka.
Unajua kilichopungua tangu mwanzo wakati tukio hili linatokea. Yes, sheria na kanuni zipo, lakini ili kuziendea sheria na kanuni, Mos, unatakiwa kuwa na hekima na busara.
Yeah.
Ndio.
Hekima na busara kwa maana gani? Neno lolote utakalokwenda kulitoa uwe na uhakika linakwenda kujenga na si kubomoa.
Very sure.
Ni kitu ambacho kuanzia shirikisho lilifeli baada ya tukio hili kutokea.
Okay.
Ninamnukuu Rais Wallace Karia wakati anatoka kwenye uchaguzi Egypt, Cairo, aliposhuka aliwaambia wakacheze sinema zetu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wao viongozi wao kwani hawana makosa? Sijui kimekwenda ambacho nilitegemea mimi kabla hajakwenda kuangalia sheria na kanuni, huwezi ukazinakili zote.
Yeah.
Tulieni, mimi nimerudi nchini, rais wa mpira, nitakuja na majawabu. Hiyo ndiyo hekima na busara. Watu wangesema muda wowote president wa kandanda anakwenda kuzungumza jambo, lakini cha kwanza alichokwenda kuzungumza yale ndo alienda kuweka petroli kwenye moto mkali,
Na yeye ndo alisababisha tufikie hapa tuliko.
na yeye ndiye ambaye amesababisha tumefikia hapa.
Yeah, ni kweli.
Na kauli yake ya kwanza ndiye ambaye imesababisha bodi ya ligi kupanga ratiba. Kauli yake ya kwanza ndiyo ambayo imesababisha hadi Mguto kuongea tu from nowhere. Nilijua tu wale watafeli kule kasi.
Na yeye Mguto alijisahau kwamba kuna nyakati aliomba busara na hekima itumike.
Alafu alichokifanya
Kwa sababu kajua kabisa bwana hapa mambo yashaharibika, itumike hekima na busara.
wao si wamesema wacheze, si tarehe tushapanga. Umepanga tarehe na unaenda kucheza TFF na bodi ya ligi?
Hiyo ndio hekima na busara.
Hapana. Maana yake ilibidi tuone hekima na busara katika kuzungumza, lakini kufuata sheria na kanuni ni kitu ambacho TFF na bodi ya ligi wamefeli pote hapa.
Ndio. Ndio.
Sawa? Kwa hiyo wamelikoroga, walinywe vizuri kabisa. Sasa kulinywa kuna mawili, kuachia ngazi wao kama ilivyoachia CECAFA, au wafanye nini?
Ndio.
Kwa sababu mtifuano unaouona hapa wa Juni 15, kwa sababu katika maisha yetu kiuhalisia, maisha ya Kitanzania, hakuna Simba bila Yanga, hakuna Yanga bila Simba.
Na hakuna Yanga bila Simba. Serious, na hiyo ni kweli kabisa.
Na niwaambie tu ule kweli, wingi wa online na vyombo vya habari vingi, si ndio? Ni kutokana na Simba na Yanga.
Ni kweli.
Leo hii Data Sports tukisema leo tena kuchambua mchezo kati ya KMC na Namungo, haangalii mtu.
Nani anakusikiliza kwanza? Nani atakuangalia?
Hakuna.
Yaani hao mashabiki ambao wengine wanaweza ka comment chini, bwana tuleteni stories za Mtibwa na nini, lakini ukizileta watazame.
Hawatazame. Nini maana yake? Hizi timu ni kubwa ambazo zimeshatengeneza watu wake.
Yeah.
Sasa na kibaya zaidi ni kwamba hata viongozi ambao wako kwenye vilabu vingine wameshindwa kutambua majukumu yao wao kuitetea taasisi zao.
Ndio.
Na ndio maana unakuja kuona Azam inafeli.
Yeah.
Na ndio maana unakuja kuona ni ngumu Singida Black Stars kupenya kwa Simba na Yanga ichukue ndoo. Tofauti na mataifa mengine. Leo ukiangalia Pyramid imeshajizolewa wafuasi Afrika nzima.
Yeah.
Kwa nini? Imefanya kitu kwa muda mchache sana.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Mamelodi Sundowns kwa muda mchache sana imejizolea fans wengi Afrika. Sio kwa bahati mbaya, ni kufanya vizuri.
Ni kweli.
Viongozi kuwajibika kwa mujibu wa taasisi nataka wawajibike vipi?
Yeah.
Sasa leo mechi ya Simba na Yanga mnakutana, mnagombana nyinyi Azam. Si ndio?
Yeah.
Mechi ya Yanga na nini mnagombana nyinyi? Haiwezekani.
Ni kweli.
Maana yake nini? Hatuwezi kuujenga mpira wetu kwa staili hiyo. Na ndio maana ligi yetu, hata aliyesema ligi yetu haina intensity alikuwa yuko sahihi. Kwa sababu ya haya mambo. Unaelewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Leo hii bodi ya ligi imetoa taarifa yao, unbeaten ni Simba na Yanga kushinda awe. Wameshindaje? Wewe unataka kuniambia kuna timu kama ngapi za Singida Black Stars kama sita kuna shinda kiolea unbeaten? Nani kakwambia? Lakini unajua kuona timu hapa zikitoka zikienda mkoani wao ndo ni wenyeji.
Yeah.
Lakini je, watu wa mkoani husika wanazipambania vipi timu zao na viongozi wao? Kwamba yes, Namungo ndio inayotuweka mjini Ruangwa Lindi hapa, no sabotage. Sawa? Kagera Sugar, viongozi wa Misenyi wajue kabisa sisi hii timu ndio inayotufanya tuwepo hapa mjini, no sabotage. Zinapokuja timu hizi mikoani wanagawana.
Yeah.
Sabotage kama zote.
Na unaona kuna baadhi ya viongozi kabisa wanasema mimi sitahusika kwenye maandalizi yoyote, isionekane nimehujumu.
Nini maana yake? Nini maana yake? Maana yake ni kiongozi ambaye hajui wajibu wake kama kiongozi wa taasisi. Unaleta ushabiki kwenye kazi. Hiyo ndio kweli.
Yes, ni kweli.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Unategemea nini? Unategemea kwa kauli hizo Pamba ije ichukue ubingwa?
Ni ngumu mno.
Niliwahi kusema miaka ya nyuma, ukiondoa professional player ambao tumewaleta, lakini kiuhalisia hii ligi ingekuwa na wazawa tupu mpaka leo hii, ubingwa tungekuwa tunapokezana kwa kiwango kikubwa, pengine labda itokee dhuluma kama ambazo zimetokea kwenye kina Elisasi hizi labda, lakini kiuhalisia kwa nafikiri kwa nini Mtibwa ilichukua ubingwa mara mbili mfululizo?
Mm. Yeah. Mm. Yeah, sana sana.
Walikuwa wazawa tupu, wazawa tupu, sawa, wanajuana ushinda, wanajuana.
Tupu. Yeah, ni kweli. Yeah.
Leo tumeleta magolikipa wa kigeni hapa, magolikipa wazani kama hakuna kitu.
Mm.
Tazama kipindi ambacho wanacheza kina Juma Kaseja, magolikipa wazawa tupu miaka ile wanashindana wao kwa wao, si ndio?
Ilikuwa hatari. Yeah.
Leo hii golikipa kutoka Ruvu Shooting analeta timu ya taifa na anakwenda kufanya kitu kile Shaban ile miaka hiyo, si ndio?
Yeah.
Lakini angalia kwa hivi sasa, Djigui Diarra yuko pale, Kamara yuko pale, golikipa wa Nigeria yuko pale, Singida Black Stars. Wewe unacheza wapi? Tangu imekuja ile mashine ya Singida Black Stars imetacha kwa heli.
Na shughuli yake iliishia hapo.
Anacheza wapi?
Hatari.
Kwa makosa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo in short ni kwamba wazee wa Simba mimi sijaona logic yoyote ambayo wameiongea.
Mm. Ndio.
Mimi nimeona
Neno gani la kuwasaidia wazee wa Simba tumalize nalo hapa?
wahimize bodi ya ligi iwakate pointi Simba za Machi 8.
Yaani si wazee wa Simba waihimize bodi ya ligi iwakate alama Simba kwa kuwa kupeleka timu tarehe 8.
Iwakate alama. Yes. Yeah, kwa sababu sababu za kuahirisha mchezo ilikuwa hazipo.
Du.
Kwa sababu waliikimbia Yanga Afrika.
Sasa unafikiri wazee wataweza kweli kuilazimisha bodi ya ligi wakate point wenyewe?
Ndio kujitambua sasa, wazee ni wazee wa hekima wale. Mimi naamini akipatikana mzee mmoja mwenye hekima. Mimi najua wana akili timamu, wale ni wazazi wangu. Yaani mimi sitaki kuwashushia heshima, wale ni wazee wangu. Ila ninachowahimiza wazee wa Simba Sports Club waongee na bodi ya ligi na kamati ya usimamizi na uendeshaji ambayo iliahirisha mechi bila sababu za msingi, waipokonye Simba alama ziende Yanga Africans.
Ndio.
Lakini sio isitokee hujuma tena. Wale ni wazee wa hekima. Na mimi sikutegemea zungumza yale maneno. Wale ni wazee wa hekima na ni wazee wangu. Sitaki waniangushe. Mbona unacheka?
Ah.
Kwani uongo unachokisema? Au unajua sababu za mechi kuahirishwa?
Ah. Ah, sifahamu kwa kweli.
Sasa
Sasa nafurahia kusikia wazee wa Simba waishauri bodi ya ligi na kamati ili waikate Simba pointi kwa sababu hawakupeleka timu.
waishauri bodi ya ligi na kamati, yes, waungane na wazee wa Yanga. Wale wazee wa Simba waungane na wazee wa Yanga. Simba ipokwe alama kwa sababu sababu za kuahirisha mchezo hazipo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana, mimi naitwa Cisco Ibrahim mwana wa Ambokile, chuma cha Mjerumani ni kimoja tu Tanzania nzima.
Ewa.
Umepata kukisikia kikiunguruma na kudunda dunda katika studio hizi za Data Sports. Hakika tunaposema no bla bla tunamaanisha nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Lakini pia nikugusie kwamba nguvu kubwa tulikuwa tunaipata kupitia Tan Nice, mabingwa hawa wa kuzalisha pool table nzuri bora bomba na za kisasa zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel uweze kupata pool table nzuri bora bomba na ya kisasa ambayo uwanja wake umekidhi vigezo. Sio unapata pool table mbovu, uwanja umeinama, unapanga ile mipira yote inashuka sehemu moja. Njoo kwetu ujionee tofauti. Mimi naitwa MC Cisco, ni mtangazaji na MC wa kimataifa. Nyuma ya kamera yuko Paco, lakini si Pacome wa Yanga. Wailalika maasalam.